Habari za muda na wakati kama huu, mpenzi mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yaliyojiri kwa siku ya leo. Serikali ya Tanzania leo imetangaza matokeo ya mtihani wa darasa la 7 kwa wanafunzi waliofanya mtihani huo mwaka huu, huku kukiwa na ongezeko la kiwango cha udanganyifu katika mitihani ambapo jumla wanafunzi 9,000 wamefutiwa matokeo. Akitoa takwimu za udanganyifu kimikoa, naibu waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Mheshimiwa Philip Mulugo amesema mkoa wa Manyara umeongozwa kwa udanganyifu ambapo zaidi ya wanafunzi 1500 wamefutiwa matokeo ikifuatia na mkoa wa Arusha. Katika kukabiliana na wimbi la udanganyifu, Waziri Mulugo ametangaza hatua mpya ambapo wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza watafanya mtihani wa kipimo cha kusoma, kuandika na kufanya hesabu rahisi, ambapo watakaofeli watafukuzwa na hatua kali kuchukuliwa kwa walimu wa shule za msingi wanazotoka wanafunzi hao.
Jumla ya wanafunzi 567,567 wamefaulu kujiunga na masomo ya elimu ya sekondari mwaka huu, ambapo hiyo ni sawa na asilimia 58.28 kati ya wale wanafunzi 983 983,545 waliofanya mtihani.
Tuendelee na Kurasa. Jumla bunduki 59, mabomu ya kutupa kwa mkono mawili pamoja na risasi 4,000 zimesalimishwa kupitia kampeni ya utii wa sheria bila shuruti iliyoendeshwa na jeshi la polisi nchini Tanzania kati ya Agosti na Oktoba mwaka huu. Msemaji wa polisi mrakibu msaidizi wa polisi Advera Senso amesema silaha hizo zimesalimishwa kupitia zoezi maalum la kusalimisha silaha zinazomilikiwa kinyume cha sheria chini ya msamaha maalum kwa watuhumiwa. Afande Senso amesema baada ya zoezi hilo kuisha, jeshi limeendelea na operesheni maalum ya kukamata silaha ambapo jumla bunduki 43, risasi 710 zimekamatwa ambapo jeshi linawashikilia watuhumiwa 34.
Silaha zilizohakikiwa upya kwenye vituo vyetu vya polisi ni 21,427, na miongoni mwa aina ya silaha zilizosalimishwa ni pamoja na shotgun 11, G3 1, gobore 35, SMG 8, rifle 2, pistol 1 na SRA 1.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kumekuwa na uelewa mdogo miongoni mwa vijana wa Kitanzania juu ya namna ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ikilinganishwa na vijana kutoka nchi kama Kenya, Uganda, Zambia na Namibia. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na kundi la vijana kutoka imani mbalimbali za kidini waliorejea nchini baada ya kushiriki msafara wa vijana kutoka nchi mbalimbali duniani waliokwenda jijini Durban, Afrika Kusini, ulikokuwa unafanyika mkutano wa kimataifa wa mazingira. Mmoja wa vijana hao, Elie Chance, amesema Zambia na Kenya zimeweka elimu ya mabadiliko ya tabia nchi katika mitaala ya ufundishaji katika shule zao, ambapo wanafunzi wamekuwa na uelewa wa kutosha kuhusu namna ya kukabiliana na athari hizo.
Mchango wetu umekuwa mkubwa kwa vile tumeweza kujaribu kuwaonyesha viongozi wa dunia kwamba pia jamii ya kidini iko mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na ustawi bora, ustawi huu wa masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Na nafikiri wenyewe pia wameona kwamba kweli kuna haja ya wao kama viongozi ambao tumewapa dhamana waweze kuja na mkataba mbadala. Kumekuwa na changamoto kwamba hadi sasa hivi ninavyoongea ni kwamba hakukuwa na ile output ambayo ni tangible kwamba sawa huu mkataba mpya umetengenezwa, lakini hali ilipofikia ni nzuri na ridhisha, japo kuna mataifa mengine ambayo yamepinga kusaini.
Kikubwa ambacho nilichokiona kwa Durban, kwanza ambacho kilinishangaza ni hali ya hewa ya kule, kwamba mchana ni jua kali sana, ila Dar es Salaam sio jua, na usiku ni mvua kubwa sana, tena ile yenye upepo na yenye baridi. Kwa hiyo yani hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kilinishangaza, lakini baadaye na kutokana na elimu ambayo tulipata kule nilijua kwamba ni sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kwa niaba walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Merigoret Richard. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka EATV.